Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona mapenzi ya Wema Isaac Sepetu pamoja na mchezaji ambaye anakichezea kwenye timu ya Yanga, namzungumzia Carlinhos. Basi unaambiwa hilo penzi ni penzi ambalo linasumbua social media platforms, na karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye social media platforms, nadhani kuanzia siku ya jana hivi kwenye mechi baina ya timu ya Yanga pamoja na timu ambayo waliweza kucheza nayo na kuibuka washindi wa bao moja, basi ilikuwa ndo story ambayo ilikuwa inaendelea kujitokeza. Kwa siku hii ya leo nimepata nafasi ya kuweza kuona mpaka moja kati ya wasemaji wakubwa zaidi wa watu wa Bongo Movie, namzungumzia mtu mfupi anajiitaga raisi wa wafupi, Steve Nyerere, my brother, ameweza pia kushare na sisi kwa kutumia akaunti mama zaidi ya kwake kabisa Instagram, akitueleza juu ya penzi ambalo Wema Isaac Sepetu analo kwa mchezaji huyo wa timu ya Yanga. Mimi nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako, lakini pia sina budi kuifanya iweze kuonekana na huyu mrembo ambaye niko naye hapa. Aniambia kwa upande wake, je, inafaa hii kuwa kapo? Miss Billion,
Ah, kwani hapana, lakini sema sijasema haifai, please.
haifai kuwa kapo. Nimeuliza inafaa kuwa kapo?
Kwa nini nikujibu inafaa wakati sijatoa maelezo ya kujibu hicho kitu?
Okay.
Na kwa nini nikwambie haifai wakati sijasema kwa nini haifai?
Tupe jibu alafu tupe maelezo. Tunatakaga majibu sana sisi.
Kiukweli kwa kusema kwamba inafaa kuwa kapo, inaweza ikafaa, lakini mimi sitaki kuamini ya kwamba Wema anatoka na huyu, au sitaki kuamini kama Carlinhos anatoka na huyu.
Inaweza ikafaa.
Yeah.
Hutaki kuamini.
Na sitaki kuamini kwa sababu najua wanafanya kazi. Yeah.
Lakini vipi kama huenda kuna mapenzi ndani yake?
Hapana.
Wema hawezi akatoka na huyo, hana vigezo vya kutoka na huyo.
Asijui. Yes.
Lakini kama labda huenda kuna mapenzi ndani yake, unahisi anaweza kafaa ama hawezi kufaa?
Ndo maana nikasemaje yanafaa, lakini wanafanya kazi.
Yanafaa.
Kwa sasa hivi wanafanya kazi.
Eboni, bwana Zbido ni bwana, tumepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Steve Nyerere amekiandika hapa. Ningesema hebu acha tugisogeze mweze kuona mahaba ya Wema Isaac Sepetu na moja kati ya wachezaji ambao wanasumbua sana Tanzania. Nadhani ndio mchezaji pekee ambaye alipokelewa kwa msafara mrefu kuliko mchezaji yeyote yule kutoka kwenye timu ya Young African. Steve Nyerere ameandika ujumbe Miss Billion ambao ningetamani sana uweze kusikiliza wana HAS_BILLION pia.
Ujumbe naomba wewe uwasome.
Ndio. Au umeshindwa? Pole.
Hapana.
Mwana HAS_BILLION ni ujumbe ambao Steve Nyerere ameusogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Shemeji yenu ama shemeji yangu ametutoa kimasomaso. Yani hakika leo tutalala kama akajua. Alizungumza neno ambalo sijalielewa, amesema kibeko. Wale ambao wanaelewa hili neno anaweza akatufafanulia vizuri. Akasema leo hii hakika tutalala kama kibeko, kwani huko alikokuwa ametupelekea hakuweza kuwaza kama matokeo ya leo yangeweza kuwa haya. Na ni kuhusiana na ile mechi ambayo pia niliwaambia kwamba siku ya jana Yanga wameweza kuibuka kama mshindi, lakini pia aliweza kuendelea Steve Nyerere kwa kusema kuwa kilio cha wengi ni furaha, lakini pia wana Yanga kimoja cha afya sio mbaya. Anamaanisha goli moja la afya sio mbaya, nikimaanisha
Kwani kuna mtu amekuuliza wewe soma ujumbe kama ulivyoandika.
anafafanulia. Unajua,
Hapa soma ujumbe alafu utawafafanulia. Nadhani huko mwisho ataelewa vizuri.
mimi huwa napenda sana kwenda hivyo. Mwana Zibini pia ananifahamu ya kwamba natamani kumfafanulia. Lakini pia aliendelea kusema kwamba sisi ni wastaarabu, yani unataka upige magoli matatu, magoli matano, hakika huo ni uhuni kwa sababu ya kukosa adabu. Yani unapokuwa unacheza na timu menzio ama timu ambayo wewe unaamini kwamba hawa una uwezo wa kuwafunga, wape kimoja cha dharau kidogo, wape kimoja tu kitakuwa kimewatosha. Kwa kifupi ni kwamba kamoja kanatosha na unapata hata muda kuweza kujipanga na mechi ya Simba na Yanga nyingine ijayo, na unaweza pia ukapiga hata mbili baadaye, labda ukutana na hiyo timu ya Simba na maisha mengine pia kaweza kuendelea. Lakini kikubwa zaidi, Steve Nyerere anasisitiza sisi Yanga yetu tunayoitaka ndo hiyo, na sisi furaha yetu ni kwenda mbele, hakika daima nyuma ni mwiko.
Mwananchi akasema kwa afya moja tu tunapiga kimoja tu. Mimi nimefurahishwa na kile ambacho amekifanya. Cha kwanza kabisa ametupa picha ambazo nimeshindwa kuzifafanua vizuri, lakini kwa sababu Mwana HAS_BILLION anatazama vizuri ataniambia hizi picha wamepiga wako uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, ama nyie mnaona walikuwa wamekaa sehemu gani shemeji pamoja na Wema Sepetu?
Hizi picha mimi nakusaidia. Hizi picha wamepiga siku ambayo walienda na Wema nadhani alikuwa anakabidhiwa kama ubalozi na GSM, ambao GSM ndo bosi wa Yanga.
Ndio. Yeah, okay. Ndio.
Yes. Kwa hiyo na hapa ilikuwa ni Mikocheni Oyster Bay pale.
Yeah, okay.
Ehe, GSM shop ile. Ndipo hapo na hapo kama ambavyo unaona ni kama vitanda hivi vya mule mule dukani.
E bwana, kama Mungu. Walikuwa wamekaa dukani kwenye kitanda.
Yeah. Ni kwa sababu ya matangazo, acha kukuza mambo, fanya habari, maisha yaendelee.
E bwana Mwana HAS_BILLION, mimi nimefurahi kuona shemeji yetu amefanya kazi ya ubalozi pamoja na dada yetu. Ni moja kati ya habari nzuri ambayo pia inanipa airtime ya kuweza kuenjoy kile ambacho kinaendelea. Lakini pia mniambie kwa upande wenu, vipi shemeji yetu anafaa kuweza kumchukua dada yetu kwa sababu ameshakuwa ni kama dada wa taifa sasa hivi, wanamuita Tanzania ni sweetheart aka Wema Isaac Sepetu. Na Steve Nyerere pia ametuambia kwamba shemeji yetu leo ameweza kutuburudisha kuifanya timu yetu ya Yanga kuweza kuibuka washindi kwenye mechi ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, lakini tukiachana kile ambacho amekiongea Steve, maswali ni kama hivi, Wema Isaac Sepetu labda ana mpenzi yoyote yule nje ya Carlinhos ambaye tumeambiwa na Steve Nyerere? Ningetamani kufahamu kutoka kwako kwa njia ya comment. Niandikie comment yako nami nikiipata pia nitahakikisha pia naipitia pia. Niambie kwa upande wako. Lakini pia ni kitu gani ambacho wewe una wish, ni mtu gani ambaye unahisi sasa hivi anastahili kuweza kuishi na Wema Isaac Sepetu, lakini pia anaweza kukaa pamoja naye, unahitaji aishi peke yake?
Mimi siwishi yoyote. Hapana, na kama atatafuta atafute tusiomfahamu. Yaani anaishi private, sasa hivi anaishi private kwenye swala zima la mahusiano, basi aendelee hivyo hivyo.
Sifahamu. Ndo kuishi kwenyewe huko. Ndio. Okay. Kuwa private.
Yaani aendelee hivyo hivyo kuwa private, itamsaidia sana.
Umeiona kapo ya Gigmane?
Gigmani, yes.
Umeiona? Ni private eh?
Ile ni ilikuwa private, lakini by the way naweza nikasema ni private kwa sababu ukimuuliza Mwana HAS_BILLION sasa hivi anamjua mpenzi wa nani, sidhani kama atakuwa anamfahamu.
Ndio.
Labda tu kwa sababu wanafahamu, watakuwa wanafahamu kwa sababu tulishawasogezea picha za yule mwanaume yeah.
Watakuwa ni wachache ambao wanamfahamu. Ni wachache sana ambao wanamfahamu. Yeah, bwana, hii ni maoni ya Miss Billion hapa. Ningetamani kusikia maoni yako. Mwanaume gani ambaye sasa hivi anamfaa Wema Isaac Sepetu? Ama vipi tumsogezee Carlinhos, kuwezekana hiki ambacho kinaongelewa na Steve Nyerere kwamba ndo shemeji yetu iwe real. Lakini pia nakumbuka Wema alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuonesha pia mahaba yake kwa Carlinhos kuanzia kipindi anasainiwa chini ya usimamizi wa timu ya Young African. Moja kati ya habari ambayo tumeipokea ni hiyo ya kwamba Wema Isaac Sepetu ameweza kuitwa kama mrembo ambaye ametupa shemeji ambaye ameweza kuipa pia timu ya Yanga ushindi. Kwa upande wako niambie kwa njia ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza pia mara baada ya kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.